Five Juanas ni tamthilia ya ndugu watano kutafuta ukweli wa wazazi wao. Hii ni filamu inayohusu mabinti watano ambao kwa mara ya kwanza wanakutana katika moja ya hoteli iliyopo Cancun mjini Mexico. Kila mmoja akiwa na dhumuni binafsi la kwenda sehemu hiyo. Mojawapo ikiwa ni kutoa stresi za maisha kwa burudani ya muziki inayotolewa na bendi mashuhuri hotelini hapo. Wakati kila mtu akiendelea na shughuli zake, ghafla lilipita tetemeko la ardhi lililofanya watu wote waliopo katika eneo hilo wakusanyike kwenye fukwe za bahari zilizopo pembezoni mwa hoteli hiyo. Wakiwa huko, binti mmoja anagundua kuwa jirani yake ana kitu ambacho hata yeye anacho, ni alama ya kuzaliwa yenye umbo la samaki. Wakati wawili hawa wakiulizana imekuwaje wakiwa na alama hiyo inayofanana, binti aliyekuwepo kando yao anawasikia wanachozungumza na kuwaeleza kuwa hata yeye ana alama hiyo hiyo. Wakiwa katika sintofahamu, anakuja binti mwingine na kuwaeleza kuwa boyfriend wake amewasikia wanazungumzia alama ambayo hata yeye anayo. Mabinti hawa wanageukiana na kutazamana wakionekana kustaajabu kwa wanachokiona. Wakiwa hawaelewi cha kufanya, mmoja wao anaamua kuuliza kwa sauti katika umati uliokuwepo, kuna mtu ana alama ya kuzaliwa yenye umbo la samaki? Umati unastaajabu ni nini binti huyu anazungumza, lakini inasikika sauti katikati ya umati huo, mimi hapa ninayo, huku binti mmoja akijitokeza na kuonyesha alama hiyo. Wanajikuta wote wamekaa chini na kuishiwa nguvu za miguu. Inawezekanaje hii mabinti wote hao wawe na alama moja? Jibu, hawana. Cha msingi wanaamua wajuane hata majina, lakini ajabu ni kuwa hata kujuana kwao majina kunazidi kuwamaliza nguvu. Wote majina yao ni Juana. Kuna Juana Valentina, Juana Matilde, Juana Batista, Juana Manuela na Juana Caridad. Wanazidi kupagawa kabisa, na wanapoulizana kuhusu wazazi wao, wote wanajikuta kuwa hawajawahi kukutana na baba zao. Unaweza kusema ni destiny imewakutanisha mabinti hao, lakini kumbe kuna siri iliyojificha kama nyoka aliyokuwepo kwenye majani. Mabinti hawa au tunaweza waita Juanas wanaamua kujua kinagaubaga juu ya alama walionayo, huku jambo linalotilia shaka ni kwa nini mama zao waliwaficha kuhusu baba zao. Wakiwa katika harakati zao za kutafuta ukweli, Valentina anashauri wapime DNA na majibu yanapotoka yanaonyesha kuwa mabinti hawa ni wa baba mmoja. Kimbembe kinabaki ni nani huyo, na kabla hawajapata jibu, Batista ambaye ana kipawa cha kusoma nyota anawaambia kuwa baba yao ndiye mhusika wa vifo na taabu zote za mama zao. Jambo hili linawazidishia hasira na kuongeza kasi ya upelelezi wao. Siku si nyingi baada ya mihangaiko, wanakuja kumjua baba yao ambaye ni Simon Marok, kigogo wa serikali ambaye anawania nafasi ya mwanasheria mkuu, na kwa upande wake hajui kama ana mabinti watano kutokana na tabia yake ya kubadilisha wanawake. Inakuwa kama sukari imeangukia kwenye chai, kwani wakifichua siri hiyo hadharani, basi utakuwa ni mwisho wa kigogo huyo. Lakini ukweli huo unakuwa mchungu kwa Valentina ambaye ameshazama kwenye penzi zito na Federico, mtoto pekee wa kiume wa Simon. Kwa maana hiyo, Valentina yupo kwenye mahusiano na kaka yake bila kujua. Binafsi siwezi hata vuta picha vile ningekuwa nimechanganyikiwa. Kwa upande wake, Manuela anakuja kujua kuwa mke wa Simon ambaye ni Catalina ni dada wa mama yake, ikimaanisha kuwa mama yake alikuwa kwenye mahusiano na mume wa dada yake. Kiufupi, siri moja inazidi kuleta siri nyingine ambazo zinawaumiza mabinti hao na kufanya wachanganyikiwe. Jambo linalowaumiza akili mabinti hawa wenye kiu ya kisasi ni kukosa ushahidi utakaowasaidia kumuunganisha baba yao. Fuatilia filamu hii ya mwendelezo iliyobeba kisa cha kusisimua kupitia jukwaa la filamu la mtandaoni la Netflix. Ni mimi msomaji na mchambuzi wako Azam Juma.